Mama, chukua hii 5,000 nimekupa ukanywe soda. Haleluya. Ni kutoa tu. Mafungu ya 10 watu wanafunga laini mpaka kule. Sijui nani amekuja Arusha akaona jamani. Hivi hamna mtu mmoja ataweza kutuelezea? Wanafunga laini. Wanatoa mwingine 500,000, mwingine 50,000, mwingine 1,000. Yule 500 kabisa ndo anamshika mkono. 500 umetoa cho. Mungu fanya muujiza hii 500 yake iongezeke. Akienda akirudi kwenye labda kwenye muonaji, unashangaa mtu anakuambia baba, siku hiyo umenibariki jamani, nimepata 100,000. Kweli kutoa ni baraka na ni neema. Usichelewe kwa Yesu. Usichelewe.
Kwa Yesu.
Wazazi wetu hawana maisha tulio nao sisi. Niulize kwa nini? Sema eti. Hawana maisha kwa sababu wazazi wetu hawajui kutoa sadaka, lakini leo kizazi hiki kinajua kutoa sadaka. Kwa hiyo wazazi wetu hawajabarikiwa kama sisi. Jamani, mzazi wangu anapeleka 500 kanisa, mimi napeleka 100,000. Nani anabarikiwa? Naomba nikuulize mama, naomba nikuulize. Sasa nyie ndo mna uzao mzuri tu, simama. Naomba nikuulize, mtoto anayekupa gari na mtoto anayekupa baskeli, utamfurahia yupi zaidi? Yaani bila unafiki.
Mwenye gari.
Ndivyo Mungu alivyo. Mungu ana wivu. Mungu anakufurahia pale unapokuwa unajenga kwenye ufalme wake. Fungua ng'ombe, leta kanisani. Fungua ng'ombe. Hauna ng'ombe unakukuleta. Fanya kazi ya Mungu ili umwambie Mungu nakudai. Umwambie Mungu nakudai. Umwambie Mungu nafanyaje? Sasa leo ndio chora 4 hapa.
Nakudai.
Mimi nakwambia shetani atakuchorea 7. Wewe si umechora 4, anakuchorea 7. Kwa sababu anajua ukitoa utabarikiwa, ukitoa utapokea. Wazazi wetu walikaa kwenye nyumba za makuti, lakini leo mimi nakaa kwenye nyumba ya kifahari. Nini tumetofautiana? Tumetofautiana kwenye kumtumikia Mungu.
Amen.
Yesu, karibu. Kuna kitu nataka kusema. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mimi mwenyewe nimebarikiwa pale nafika hapa ni kwa mikononi mwake. Haleluya. Sasa nashangaa sana anapoendelea kuongea, hata ukimbii uweke miguuni kitu ili ubarikiwe. Wewe nikwambie sifa moja. Yaani unapoweka historia ya kitu nabii, unapokuwa umekimbia ukaweka miguuni, anapokuwa anatembea, si nabii anatembea moja, wakati anatembea kuna kitu unaongea. Ile akikanyaga hivi kuna vitu vinafanyika kwenye maisha yako. Ile mnajua kweli ya kwamba akikanyaga hivi kuna vitu vinafanyaje? Kuna sadaka unayoipeleka madhabahuni unaweka kwenye kapu, ile inakuwa inapaka inaeneo ipate nguvu, lakini ya miguuni inakuwa na baraka moja kwa akienda mlimani anakwenda na wewe, akienda wapi anakwenda na wewe, akienda chumbani na wewe. Sasa watu changamkieni hii tenda. Baba endelee.
Amen. Amen. Umeona, nilikuwa sijaangalia.
Makofi na vigelegele.
Yaani nilikuwa sijaangalia nyuma. Sikia tu sauti ikiniambia mpe mtoto wako aongee. Ndio nageuka namwambia kuna kitu nataka kusema. Sikiliza watumishi. Waganga kwa nini anaenda kukuloga na anakupata? Anakupata kwa sababu amemlipa mganga pesa. Mganga anakoroga kibuyu mpaka kieleweke. Hata kama hajakuweza atamwambia taisee, nimeshamaliza huyo. Unanielewa? Anakoroga mpaka kieleweke hiyo kibuyu yake. Lakini akikukuta umezungushiwa ukuta wa moto, ambayo ndio hizo sadaka tulikuwa tunazungumzia, anapigika, anapigwa mpaka atashangaa. Bwana asifiwe sana. Wewe unapata ulinzi mkubwa kwenye eneo la utoaji, na ndio maana unakuta mtu ameokoka lakini habariki. Unaweza kuponywa na Mungu bure.
Lakini kupata baraka sasa lazima uje na kitu. Baba naomba nibariki.
Makofi na vigelegele.
Baba naomba fanyaje? Sasa tunachelewa wapi? Tunachelewa pale kwenye utoaji. Lakini leo naamini kwamba utamdai Mungu haki yako. Isaya 43 mstari wa 26, sema nadai haki zangu. Mpigie Yesu makofi. Sema kwa sauti, nadai haki zangu. Sema kwa sauti, nadai haki zangu. Bado sema nadai haki yangu.
Haki yangu.
Sema nadai haki yangu.
Nadai haki yangu.
Haki yangu nadai kwa Mungu huyu.
Haki yangu nadai.
Mungu akubariki. Mungu akuinue. Asante sana. Mungu akuinue. Sikiliza Mithali 8:17. Wale wamtafutao Bwana, anawapenda wale wanaomtafuta Bwana. Mithali
Mithali 8:10.
17. Nawapenda wale wanitafuta, wanipendao na
Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
wataniona. Anawapenda. 18.
Mstari wa 18. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia.
Utajiri na heshima. Yaani unakuwa na pesa alafu unaheshimiwa, ziko kwa Mungu. Na maana nakwambia Jumatatu kafanya kazi. Ukigusa hichi kimebarikiwa, ukigusa kitunguu kimeuzika, ukigusa nyanya kimeuzika, ukigusa ile duka yako imebarikiwa. Kila kitu lazima kibarikiwe. Mguse Mungu. Sasa leo unaweza ukasema, hey, nabii anatupiga leo hapa. Hapana. Nashindilia maneno ya Mungu ili yakawe mbegu juu ya maisha yako. Mimi ninachofurahi, wengi mmeshachangia kongamano hapa. Majina tu ndo naomba niende nayo mimi huko. Nikae nayo kwenye maombi, nimwambie Mungu kitu. Haleluya.
Amen.
Hebu piga makofi mpaka jirani asikie. Vigelegele isikike. Utajiri na heshima iko wapi? Sema mimi ni tajiri. Utajiri unaanzia rohoni. Utajiri unaanzia nini?
Rohoni.
Roho hii ikishiba, Roho Mtakatifu akawa na nguvu, hauna wasiwasi dunia hii, kila kitu unachokifanya kinabarikiwa. Ni kama hivi mgonjwa anakuja, namwambia wewe umeshapona, wala simgusi, namwambia wewe tayari. Anaenda analala, anasema kweli nabii aliponitamkia nimepona, wala hujamgusa. Roho Mtakatifu. Hebu sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Usiseme Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Kwa sababu kuna Roho Mtakatifu. Kuna Roho nini?
Taka vitu.
Mtakatifu. Haya, Roho Mtakatifu. Na hizi siku ambayo uko hapa, Mungu anaenda kubadilisha maisha yako.
Amen.
Ushangilie, ushangilia, maisha yatabadilika kwa lazima. Mungu anaenda kubadilisha nini? Maisha yako. Waliotamkiwa na nabii, maisha yalibadilika. Lakini kama unasema nabii anatamka tu hapo, manabii wanatabiri vitu ambavyo havijaonekana bado. Havijaonekana bado. Bwana asifiwe sana.
Amen.